Wakulima wa zao la mahindi katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa wametakiwa kujiunga kwenye vikundi vidogo vidogo ili waweze kupata mbegu kwa gharama nafuu, lakini pia kuwa na shamba darasa.
Meneja wa kampuni inayozalisha mbegu za mahindi aina ya Pannar mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Tolie Mafie, ametoa ushauri huu kwa wakulima wa zao la mahindi katika vijiji vya Malangali na Kitelewasi wilayani Mufindi, akiwataka wakulima kujiunga na vikundi vidogo vidogo ili makampuni ya mbegu yaweze kuwafikia kwa urahisi na kuepuka matumizi ya mbegu zisizo na ubora.
Lakini mkiwa na vikundi inakuwa rahisi hata makampuni kujumuika pamoja na kuwezesha pale ambapo mnakuwa labda mnahitaji, kwa mfano mnahitaji mbegu nyingi kwa wakati mmoja, basi inakuwa rahisi, badala ya kufuata mtu mmoja mmoja nyumbani, anafuata kikundi. Au sio hivyo, kikundi kinataka mbegu, kinatuma mwenyekiti na katibu wake au mwenyekiti wa hazina naenda kuleta mbegu.
Baadhi ya wakulima wa mahindi wakalalamikia bei ya mbegu za mahindi katika msimu wa kilimo kuwa tofauti, hivyo kushauri makampuni ya mbegu kuwa na bei elekezi.
Kipindi cha msimu unavyofika kwa sasa hivi, unaweza ukakuta labda mbegu wanakuambia shilingi 11,000, lakini tunapofika kwenye msimu umekazana pale, unakuta anakuambia 13,000, 14,000. Sasa sijui haya mabadiliko haya huwa kwa nini huwa mnayafanya kwa kipindi hicho?
Kufika msimu mbegu ipatikane kwa wingi, mnakaa mpaka majuma mawili mbegu bado haijaingia na watu wanahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo ombi niombe sana mbegu hiyo ifike kwa wingi.
Unaenda madukani, unaenda kuuliza mbegu ya kununua ili kwamba uende kupanda. Sasa kinachokutana, mfanyabiashara anakuambia bwana, mwaka huu hii haitaki kupanda, chukuaga mbegu nyepesi. Sasa hili mtaalamu unatuelimisha vipi ili kwamba tufike mahali tuijue hii kwamba ndo mbegu yenyewe ya kufaa, na ile pale kuna utengano gani hiyo mbegu nyepesi wanayosema?
Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa mitano nchini inayotegemewa kwa uzalishaji wa zao la mahindi. Kutoka Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.